Hapa ndani tuna shimo moja lina watu 9, na katika hao 9 tunawasiliana nao na tumefanikiwa kuwaingizia mipira kwa ajili ya kucirculate oxygen eneo ambalo wapo, lakini pia tumefanikiwa kuwapa misaada midogo kama maji. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi la kuwafikia linaendelea na tuna uhakika kabisa wala hatuna wasiwasi wowote kwamba hao watu 9 walioko katika hilo shimo watatoka.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea na Kamishna Jenerali ambaye ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Sasa kwa kuwa kazi inaendelea hapa, nimezunguka ile eneo, bado naona kuna maeneo yana mwingiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara na huko nyuma na maeneo yote yanayogusa shughuli ya hapa. Kamishna Jenerali utabaini maeneo hayo kulingana na utaalamu wako ili pafungwe kuruhusu mitambo waokoaji kufanya kazi yao hapa kwa urahisi zaidi. Tunajua tunao wananchi wanasaidia kwenye uokozi. Kupitia utaalamu wako unajua namna ya kuwaruhusu kuingia kuja kusaidia uokozi. Mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa, ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili. Atafutwe popote, apatikane awe chini yenu mpaka hapo tutakaposema sasa tumeridhika na maelezo. Tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa wanaleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili. Na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inayo utaratibu wake. Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi limeshampata.
Limeshampata tayari. Nzuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huo anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi?